Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wanachama wake walioshiriki katika kinyang'anyiro cha kuwapata wagombea katika nafasi ya wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kuvunja makundi na kujielekeza katika kukipatia ushindi chama hicho katika uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Novemba 27. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Katibu wa NEC Itikadi na Mafunzo ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla ametoa wito huo katika mkutano wa ndani uliojumuisha mabalozi wa mashina, wenye viti wa mitaa walioteuliwa na wale walioachwa pamoja na madiwani na kuwataka kujipanga kukipatia ushindi chama hicho.
Kwa hiyo wana CCM ni waombe taarifa zitakapotoka za wagombea wote baada ya mapingamizi ikajulikana, na ziomba kamati za siasa za ngazi zote, kamati za kampeni, kuanzia mabalozi, kuanzia matawi, kata, msibweteke, hakikisheni mgombea huyo anapata kura za kishindo.
Aidha, Makalla amesema CCM imejipanga katika uchaguzi huo ambapo katika mitaa, vitongoji pamoja na vijiji katika mikoa yote nchini imesimamisha wagombea zaidi ya 500,000.
Ndo chama pekee ambacho kimesimamisha wagombea kila nafasi. Hakuna kitongoji CCM haijasimamisha, hakuna mtaa CCM haijasimamisha, hakuna vijiji CCM haijasimamisha mgombea. Kote tumesimamisha wagombea.
Makalla pia akazungumzia matamko ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27.
Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema wazi kwamba wao hawawezi kwa hali iliyopo kusimamisha mgombea kila sehemu. Na Tundu Lissu nampongeza kwa sababu amekuwa mkweli kuliko mwenyekiti wake. Mwenyekiti wake Mbowe aliita makamanda wote Dar es Salaam, akaambia tunakubaliana, kiongozi yeyote ambaye hatosimamisha mgombea katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa tutamfukuza. Nataka uwafukuze kwa sababu Tundu Lissu amekiri haiwezekani na hamjasimamisha wagombea kila sehemu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, huyo ni Comrade Amos Makalla, msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji, turejee tena kanda ya